Kweli.
Eh? Unafanyaje? Unaogopa sana. Unaogopa upako au unaogopa nini? Unaogopa sana. Unaogopa watu au unaogopa nini? Simama mbele. Salimia. Pokea ujasiri. Sawa. Akipata ujasiri atatamani kuhubiri. Hakuna kuhubiri. Sema amen. Tayari.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa Ijumaa, mimi nimerudi shule mapema. Tunarudi saa 12 na mdogo wangu. Mimi nikarudi mapema saa 11. Nikaa nimeenda mtoto wa dada yangu alikuwa analia, nimeenda kumbembeleza. Narudi nikamkuta Glory yupo sebuleni analia. Sasa nikamuuliza unalia nini? Akawa anasema macho yananiuma. Nikamwangalia macho yamevimba huko. Yamefunika, yani haoni, yamevimba yote. Nikamuuliza shida nini? Wakati huo mama hayupo, amekuja kanisani, Datina mwenyewe akaa hayupo, amekuja huko kanisani. Nikamuuliza shida nini? Akaniambia nilikuwa shule, nimetoka kwenye mtihani wa kwanza, tumbo likawa linaniuma, nimepewa dawa na rafiki yangu. Amepewa dawa saa 5. Kafanya mtihani wa pili vizuri, muda wa kurudi wameruhusiwa saa 11. Kapanda gari, macho akawa anamwasha, akavimba. Yaani nikawa natamani kulia, yani sasa nitafanyaje? Hamna mtu mkubwa pale nyumbani. Mdogo wangu wa mwisho analia. Anasema mama mpigie dada, mama simu arudi, dada anaumwa analia, mimi namuogopa sitaki kumwangalia. Macho yapo hivi hivi, yani haoni, hizi zote hazionekani, Huyu hapa amevimba hivi, yani haoni, amefunika kote, hizi zote hazionekani.
Yupi sasa, wewe au huyu? Alikuwa huyu. Macho hayapo.
Hayapo, hamna. Kaka yetu akampigia mama, mama hapokei simu. Akampigia Datina, Datina akasema nimemuona, nimekuja huko kanisani, nitamwambia mama. Mama akaja akamwambia mchungaji, mchungaji akaomba. Ile tu mama anarudi nyumbani, Glory akawa anajisikia vizuri, macho akawa anaachia hivyo.
Makofi jamani kwa Bwana. Yaani maana yake saa ile ile baada ya maombi mtoto akapona. Sema tena amen. Sema tena amina. Unaweza usimuelewe dada yake anavyoongea kwa sababu wewe haukuona jinsi alivyokuwa, yeye aliona, unajua. Ndio maana unaona analia, hata hajapigwa analia. Sema amina. Wewe hujui, yeye anajua uzito wake. Tayari.
Ndio, namshukuru Mungu sana.
Njoo mama yake mtoto. Njoo mama mtoto. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ibada imeisha tu. Akaniambia nimepigiwa simu sasa hivi hapa, mwanangu amevimba, macho hayaoni. Ndio huyo hapa. Nikamwambia mama, kwa kuwa umekuja kwenye uwepo wa Bwana, huu uwepo utaondoka nao. Zaburi 107:20, ulituma neno na kuwaponya na kuondoa katika maangamizo yao. Ukifika tu mtoto ni mzima. Jamani, ni mzima sio mzima? Haya ni machozi ya furaha, sema amen. Na hii ni vita ya masomo. Wasisome. Wasifaulu. Watoto hao watafaulu kwa jina la Yesu. Ongeza makofi tena kwa Bwana. Mama, simama na Yesu mwanangu. Simama na Yesu. Ndio maana amekuonyesha mambo yake. Ndio maana Yesu amekupenda kwanza kabla hujampenda, akakuonyesha upendo. Hivi hapa anamuonyesha upendo kwenye uzao. Sema tena amen. Mwambie mwenzako, atakayekugusa amegusa mboni ya jicho la Bwana. Nasema hivi, atakayekugusa amegusa mboni ya jicho la Bwana. Mami, unataka usiseme kitu? Achukua mic. Dakika moja. Tuambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mbona mmepoa? Bwana Yesu asifiwe. Nami na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mabinti zangu. Ni kweli huyu Glory alikuwa ni mgonjwa. Jamani, kama alivyoelezea dada yake, Ni kweli mimi niliondoka kwenye mida ya saa 10 nikaja kanisani. Nikiwa hapa kanisani wao wakawa hawajarudi, wanatoka shuleni saa 12. Kwa mpaka wafike nyumbani saa 1 kasoro. Sasa alitangulia siku ya Ijumaa dada yake. Alipofika nyumbani baada ya muda akafika mdogo wake. Sasa alipofika huyu akaja anamuona yuko tofauti. Alikuwa amevimba kweli. Yaani hata mimi baada ya kutoka huku kanisani nilifika nasema, "He, nini?" Nilifika na mshangaa, alikuwa amevimba mno. Yaani haya macho yalikuwa hayafunguki. Sababu alipewa dawa, yaani tumbo lilimshika shuleni baada ya mtihani wa kwanza. Tumbo likamuuma sana. Sasa ile kuhangaika shuleni na hawezi kurudi nyumbani kwa sababu bado mitihani inaendelea. Yuko form 4. Baada ya hapo wanafunzi wenzake wakamuona anahangaika, mwanafunzi mwenzie akachukua dawa akampa akameza. Sasa na yeye kwa sababu ya ule ugonjwa hakuuliza hata ni dawa za aina gani. Maana nilipofika nyumbani nilimuuliza, umemeza dawa za aina gani? Anasema mama, mimi hata sikuangalia. Nilivyopewa tu nilimwamini nikameza. Nikamwambia umekosea. Basi baada ya kumeza zile dawa nafuu haikupatikana. Ile hali iliendelea, akaanza kujisikia kama mwili unatutumka, yaani akaanza kuvimba na washwa, anajikuna, anajikuna mpaka yani alijaa kweli kweli, anajaa. Basi nikiwa hapa kanisani alikuja dada yao mkubwa akaninong'oneza. Yeye alifika kwenye saa moja moja kasoro, alishalewa sana. Akaniambia, mama, Glory kule anaumwa sana. Nikamwambia anaumwa, si yuko shule? Akasema amerudi, lakini nimemwacha anaumwa, amevimba. Yaani mpaka mimi nimemuogopa. Nikamwambia basi kwa sababu limeshajulikana limeisha. Basi baada ya hapo tumesali, tumeomba, tumehudumiwa. Mwisho wa ibada kabisa nikaenda kumuona mchungaji. Nikamuelezea. Baada ya kumuelezea mchungaji akanifanyia maombi, waliokuwepo waliona kilichoendelea. Baada ya kurudi nyumbani nimemkuta binti yangu kweli ni anahangaika. Lakini nikamwambia muamini Mungu, mpaka hapo limefanya nini? Limeisha. Nikampa maji ambayo mchungaji aliyaombea kama damu ya Yesu, nikamwambia nawa, akanawa na akanywa. Baada ya dakika chache, yani chache sana, mwanangu alianza kujisikia kuwa huru. Yaani akaanza kusikia mwili umelegea, ule uvimbe uliokuwepo ukaanza kupungua mpaka hivi mnavyomuona.
Pigie Yesu makofi.
Jamani, ashukuriwe Mungu wa mbinguni.
Makofi kwa Yesu jamani. Haleluya.